Asante sana.
Unajulikana kama mzee nani?
Najulikana kwa jina Yusufu Muna wa Decoration.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mtwara, mzaliwa wa Mtwara. Kwa hiyo nimekuja Arusha kwenye shughuli zangu za ujasiriamali.
Kwa sanaa yako ujasiriamali umetoka Mtwara mpaka Arusha.
Ndio.
Kuna umbali sana. Kwa nini hivyo?
Umbali tunauona sisi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatoka mbali zaidi ya sisi. Sisi kazi yetu ni kujitengenezea mazingira ya kujua kwamba hata sisi tunaweza kuliko hata vifaa vya Kichina ambazo sisi tunaziona ziko karibu kwetu. Kupitia bidhaa zetu za decoration kuhusiana na fadha ya mbao. Mbao ni kitu ambacho muhimu sana, lakini vile vile tunatumia vipande vidogo vidogo vilivyoishia katika furniture mbalimbali. Kwa hiyo tunatengeneza upambaji na ikapendeza ndani ya nyumba, sebule, ofisi.
Umetumia muda gani kujifunza decoration za design? Ukikuangalia wewe ni mtu mzima pia, sio kwamba unaonekana una nguvu, uko vizuri, lakini sio hapo umekula chumvi nyingi.
Inawezekana kwa sababu wapo walionizidi kwa umri, lakini mimi mpaka sasa hivi nimezaliwa mwaka 60 mpaka dakika hii bado ninafanya kazi zangu na kadhalika. Huwa natembea mikoa mbalimbali Tanzania kwa kueneza kazi zangu za mikono.
Ubunifu wa design huu umejifunza kwa muda gani mpaka leo?
Swala la ubunifu inategemea na wewe mwenyewe, kwa sababu mimi nimetokea katika mfumo wa fundi seremala. Kwa hiyo nilivyokuwa najenga mathalani meza, vitu mbalimbali, lakini tukiangalia vitu vya nje, ndani ya meza kuna ua, ndani ya meza kuna upambaji, ndani ya nyumba kuna upambaji. Kwa hiyo upambaji ule sikuangalia masuala ya maua yenyewe, nimeangalia masuala ya chini, kunaendaje, kunafanana vipi? Je, nikitengeneza vifaa hivi hazifanani na vitu vya Ulaya? Kwanza ni kuwa na moyo wa kazi. Ukiwa na moyo wa kazi yoyote utafanikiwa. Ufundi ndio kila kitu. Wenzetu wa China walianza na kazi ndogo ndogo mpaka sasa hivi wana kazi kubwa kubwa kupitia kuwa na nia ya ubunifu wa kazi za material mbalimbali za kwao. Na sisi Tanzania material yapo mengi sana ya namna mbalimbali. Chochote utakachokifanya, emradi tu una lengo zuri na kuijenga taifa lako vizuri kwa kutumia kazi za kiufundi. Katika mazingira ya ubunifu, swala la ufundi wa mbao uko unabeba ajira mbalimbali. Yaani chochote kwa kutumia mbao, ajira ziko nyingi. Kama unavyoona kitu kama hiki ni kipande kidogo tu cha mbao, lakini bado kimetoa ajira katika mazingira ya kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu nilikuwa nahitaji tu msaada wa watu kunisapoti kwamba popote watakaponiona Tanzania wanisapoti, iwe kwenye maofisi, iwe mahospitalini, maana panapendeza pakiwepo mapokezi, pakiwepo nyumbani sebleni, hiyo ni kazi ni mzuri. Mara nyingi huwa natoa namba za simu kwa sababu mara nyingi huwa natembea mimi mwenyewe kutafuta masoko, natengeneza mwenyewe, nikishamaliza natafuta masoko, napata wadau kama Arusha stendi ndogo, kuna maduka karibuni matano. Mara nyingi wao wananichangia bidhaa zangu, hao ni moja wa kunisapoti. Pia ninapotembea katika mazingira ya kimtaa kuwatafuta mabalozi kuwakilisha familia zao, na vile ambavyo watakaponunua mtu mmoja wa mtaani akapeleka nyumbani, najua atazungukwa na familia zake. Kwa hiyo lazima ataulizwa hiki kitu umepata wapi? Matokeo yake akienda kama ni Arusha atapata, kama ni Tanga atapata dukani, kama ni Dodoma atazipata, kama ni Arusha na nini wapi Mwanza atazipata. Lakini vile vile nawashukuru wadau wangu wa Kariakoo kwa kunisapoti kuona kwamba ingawaje wa China hawatupendi sana kuweka vifaa vyetu kwenye maduka kutokana na mazingira yao, kwamba wakiona vitu kama hivi hawawezi kujenga vya stili kama hizi. Wao watajenga za plastiki, watajenga vya udongo ambavyo vinavunjika vunjika.
Lakini hivi havivunjiki miaka na miaka, ila kuna mazingira ya kubadilisha maua na kuweza kusababisha kuweka maua mengine rangi mbalimbali. Ingawaje kila kitu kinakwenda kwa ushirikiano, tunaona na chombo ni cha Tanzania. Tukitambua ushirikiano wa baina ya China na Tanzania ni ushirikiano mkubwa tokea miaka ya nyuma. Kwa hiyo na mimi nimeshiriki kujenga stendi, lakini na wewe unatakiwa uweke
Uweke huo.
Uweke ua, sio kila kitu uwekewe tu, au si?
Tutajie Safi sana. Mawasiliano yako basi mzee, kwa mtu ambaye angehitaji labda akupe oda.
Nashukuru. Mawasiliano yangu ni 0717 53 94 11. Tunachozingatia kwamba mtu amenipigia simu nikiwa Mtwara na mahitaji yake ambaye amehitaji, amepiga picha anataka hiki na hiki na hiki. Ninachomwelekeza kwamba mimi nitatengeneza kwa gharama zangu, zile gharama nitakazotengeneza, nikishamaliza mzigo, konda ambaye nitakayemkabidhi, wakiwasiliana na konda, kwa hiyo na mimi malipo yangu yanaingia hapo hapo.
Okay.
Yaani nitakavyo nishamwambia basi fulani hili ama usafiri wa namna fulani, yule ambaye mmiliki wa usafiri anawasiliana na tajiri wangu mimi kwamba mzigo nimesha upokea, au si?
Uaminifu ni mkubwa, sio?
Uaminifu mkubwa, haina wasiwasi kabisa. Si mara moja, si mara mbili kupeleka mzigo Arusha zaidi ya mara tatu mara nne kwa mwaka, alafu si mara moja kupeleka Mwanza, si mara moja kupeleka Songea.
Asante sana mzee wangu. Nashukuru sana.
Nashukuru sana.